Vipi? Tayari mmeshapata nguo zenu za harusi?
Ndiyo, na nitakutumia na picha. Hapa swala lilobaki ni msaidizi wangu tu, kwa sababu si unajua mabibi harusi wengi lazima wawe na wapambe.
Ehe, tena umenikumbusha. Hivi mnajua tumepanga vitu vyote, tumesahau watu ambao watakuwa wapambe wenu. Sijui tunafanyaje.
Mama, mimi ngoja niwaache nyie muendelee na hii mipango yenu. Acha mimi nikapumzike.
Ah, mama, unaonaje Sandra ndo akawa mpambe wangu, alafu King akawa mpambe wa John? Tena itapendeza kwa sababu ifi yangu ndo atasimamia harusi yangu.
Safi, hilo ni wazo zuri. Nafikiri mimi nitaongea na Sandra. Alafu kuhusu King nitaacha aongee na baba yenu, na imani atamshawishi tu, atakubali.
Unaonaje wazo langu lakini la Sandra kuwa mpambe wangu limekaaje hilo? Maana yeye ndo atakuwa amenikabidhi John kwa mikono yake mwenyewe.
Wazo lako liko poa sana Suzi, yaani kama namuona atakavyotoa macho hiyo siku.
Okay mamangu, kuna picha hapa basi tulipiga tulipokuwa tunajaribisha hizo nguo. Ngoja nikuonyeshe.
Mtu wow, ziko vizuri.
Hii hapa John alinuna.
Inabidi umzoee tu, si unamjua huyu ana siku na siku zake. Mlipendeza sana. Inaonekana hata hiyo siku mtapendeza zaidi ya hapo.
Nzuri hatari.
Safi. Mm.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me again. Ah.
Oa, hem tuondoke nyumbani.
Hivi wewe na mavarangati yote hayo unataka nirudi nyumbani? Sasa hebu turudi nyumbani. Sirudi nyumbani. Wewe nenda kwa mwanamke wako. Mwanaume gani usiokuwa na msimamo wewe ambaye unategemea pesa za mwanamke? Unajielewa wewe?
Winnie, nimekwambia nyanyuka tuondoke nyumbani. Umeelewa? Alafu mwanamke, mbona unapenda sana kuongelea mambo yangu mbele za watu? Yaani ukoona sehemu ambayo mimi ya kuongea mimi na wewe, unajifanya upajui mpaka unakuja kuongelea kwa shoga yako. Unataka shoga yako mimi anichukulieje? Yaani unataka shoga yako mimi anichukulieje? Sikiliza nikwambie, nyanyuka tuondoke nyumbani.
Hivi wewe baba unanichukuliaje? Alafu naona nikikukalia kimya unanizoea sana. Nimekwambia siondoki popote, nitabaki hapa hapa. Tena ngoja nisimame alafu nione utanifanya nini. Tete, hebu nisaidie kwanza.
Nisikize nikwambie, hapa wewe unaondoka. Yaani utake usitake, kwa magumi, kwa makonde, hapa unaondoka. Ongoza njia.
Nimesemaje? Mimi sitoki hapa, nabaki hapa hapa.
Hiyo ndo sauti ya mamlaka, shoga yangu. Hapa hatoki mtu, yani anabaki hapa hapa.
Wewe unasemaje wewe mwanamke? Wewe unasemaje wewe? Wewe nisikize nikwambie, mimi mtoto wa kiume ninapoongea haraka natakiwa niheshimike. Twende nyumbani mbavu wewe. Wewe mwanzo wako leo na mwisho wako leo ukome. Takutia kibao. Pumbavu. Kwa hiyo ulikuwa unataka tugombane ndio rudi nyumbani, si ndio? Laiti muda ule nilivyokuwa nakwambia twende, ungekuja bila ashari, bila tatizo lolote. Hayo yote yangetokea ya kuvutana vutana.
Hivi wewe ji wewe, umenioa? Una cheti cha ndoa na mimi? Eh? Sasa unapata wapi ujasiri wa kunipiga mimi? Yaani unanipiga kama nani?
Nisikize nikwambie kitu kimoja wewe. Hiki kitu nataka ukijue kwa umakini kabisa. Sijui umenielewa. Alafu unajisaulisha kuwa wewe mimi ni mke wangu. Sijui unanielewa vizuri? Mimi nimekabidhiwa na mama yako. Sijui unanielewa? Sasa kuanzia leo utakaa hapa mpaka pale mama yako atakapofanyeje? Atakaporudi.
Kama mimi ni mke wako na yule mwanamke ni nani? Maana unashindwa kutetea penzi letu, ndoa yetu kwa yule mwanamke.
Hivi hapo usichokielewa kitu gani hapo?
Niambie kipi ambacho hujakielewa? Nimekwambia kabisa nipo kwa yule mwanamke kwa sababu ya maslahi. Kipi ukijui? Sisi shida yetu ni pesa. Eh? Tukishachukua pesa kwa yule mwanamke, tunaenda kuendesha maisha yetu. Kipi usichokijua? Na sioni kama kuna tatizo kubwa la kushindwa kulivumilia. Winnie, mwanamke ninayempenda katika maisha yangu ni wewe. Na ndio maana unaona nateseka, napambana, nahangaika kwa sababu yako wewe. Si unanielewa? Kitu gani usichokijua hapo?
Hapana ji. Mimi siwezi kuvumilia upumbavu kama huu. Yaani ufanye vitu vya ajabu mimi nivumilie tu. Unaona mimi mtoto mdogo? Ji, mimi sio dishi eti. Najielewa, huwezi ukanipanga hivyo nikakubali.
Nisikize mama wangu. Tatizo lako Winnie, unakuwa mgumu wa kuelewa. Nilishakwambia kwa yule mwanamke sisi tunapiga hela, alafu tunaondoka. Si umenielewa? Mfano sasa, hapa yupo. Si unamuona yupo? Eh? Tuko mimi na wewe. Yaani kipi hapa sasa ukielewi? Tengeneza hata uvumilivu basi.
Sawa. Kama una uhakika yule mwanamke humpendi kutoka moyoni mwako, nataka mimi na wewe tule kiapo. Nikachukue sindano, nikuchome na mimi nijichome. Si umpendi, uko tayari kumwacha? Na uniahidi hautoniacha.
He? Yaani tutoboane tena. Okay, sawa. Sio sindano, kachukue mpaka kisu. Mimi niko tayari kwa iko kia.
Dada, yani mwenye nyumba nisiondoke dakika chache tu, wewe umeshaingia maguu hapa. Haya, niambie kulikoni?
Weji wewe. Si umesema kwamba uko tayari kula kiapo na mimi? Aya, huyu bibi kafata nini hapa? Na umesema kwamba hawezi kurudi tena hapa. Kaijia nini huyu?
Weji, ndio umemwambia mwenzio hivyo? Basi shoga, ngoja nikwambie, amekudanganya. Mimi hapa sina ratiba ya kutoka wala kuondoka. Upo. Alafu huyu kahaba mwenzio kunifukuza humu ndani hawezi. Tena usahau kabisa, upo nyonyo.
Siongee na wewe bibi yangu mza babu yangu, upo? Naongea na mume wangu, my husband. Labda tu niende kifupi, nisiende sana. Mume wangu kasema hakutaki. Kiufupi hakupendi. Sasa mbona unamganda hivyo we dada wewe? Na hapa nipo kwangu na sikuogopi.
Kwa hiyo uniogope, si ndio? Hapa nyumbani kwako, si ndio? Sasa. Kwa hiyo wewe ndio unavyomuongopea binti wa watu, si ndio? Kwamba mimi hunipendi, hunitaki, si ndio? Sasa nataka umthibitishie kwamba hunipendi mimi na unampenda yeye. Ongea!
We dada wewe, wewe. We dada wewe. Unamshika vipi hivyo mume wangu?
Kwa hiyo unataka kushikwa wewe, si ndio? Nakuuliza, unataka kushikwa wewe? Sikia binti, katika maisha yangu hakuna kitu sikipendi kama mtu kuniingilia katika mamlaka yangu. Tena iwe mwanzo na mwisho leo. Unanisikia?
Jamani, mimi sitaki ugomvi na wewe dada. Sitaki kabisa ugomvi. Mimi naongea kitu alichokisema mume wangu. Kuwa hakutaki na hakupendi. Kwa nini unakuwa king'ang'a hivyo jamani we dada? Eh? Mbona kuna wanaume wengi sana huko mtaani? Kwa nini mume wangu?
Oh. Upendi ugomvi wala upendi shari, si ndio? Sawa, haina shida. Sasa ninachotaka nikwambie ni kitu kimoja tu. Nyesi mnapenda mteremko, mnapenda kuhudumiwa. Kuanzia sasa nitaanza kuwahudumieni nyote wawili. Na sio mbali, naanza na leo. Ingia jikoni unipikie.
Nini? Nikapike mimi?
Ndio.
Yaani mimi nikupikie wewe? Hey, ji, hivi mwanamke ananichukuliaje?
Mke wangu, wewe si unajua hatuna kitu zali hilo.
Umemsikia pundamilia mwenzio? Watu msokuwa na hela, mnaopenda mteremko, mnalishwa, mnavishwa, mnafanya kila kitu, mnataka hadi kuzaliana hapa hapa. Wewe mwenye pesa waga ongei. Maana mimi ni Madam Boss, Mrs. Sasampa, mdada mwenye pesa yangu mjini, pesa inaongea. Owe, chimba ndichi basi kanipikie. Mpaka nikuzibue au? Oya!
Jamani, kwani nimekataa? Si nimesema naenda.
We vipi wewe? Wewe unaongea na bosi afu unajifanya unatunisha tunisha mashavu kama mimba ya panya.
Kwani wewe huwezi kuchanganya miguu yako kutembea? Mbona kama umechelewa kutembea wewe?
Alafu mama.
Halafu kitu gani? Hivi wewe kwa hela, wewe umechanjiwa nazo shogangu. Usitaki kuniambia kwamba hela zote zilizokuja nazo kwamba umesha kununua nguo zako tu. Hivi kumbe umeshinda hata kunichukulia kijora?
Sasa mama, mimi ndo bibi harusi mtarajiwa. Natakiwa nivae nipendeze kuliko watu wote. Na isitoshe hela amenipa mume wangu John. Sasa kwa nini jibanebane jamani?
Aya, swala la shopping tumeshamalizana nalo. Kilichopo sasa hivi ni mguu huu kung'oka mpaka kwenye mtu wa makeup. Yule mtu wako wa makeup leo mwanzo kwenye uchumba wako alizingua. Maana hiyo makeup aliyokupaka shoga yangu kama ndege John aliyechelewa uchawini shoga. Sasa leo nakupeleka kwa mtu mwingine, ni konki master huyo.
Tena wewe anajua kupaka makeup. Asije kunipaka mwenzangu nikawa kama kitumbua, mimi mambo hayo sitaki.
Haya, mjuaje wewe tena?
Hey. Umeona faida umbeombea? Umeona faida umbeombea? Nitakupasua ubongo. Tulia. Umeona? Nitakupasua ubongo, tulia hivyo hivyo. Umetumwa na Chereko Gang au umetumwa na Kifundo Gang au Rajabu Kanja Kanja kakutuma? Eh? Alafu Afande Andambike na Amina wananifuatilia. Uliwaambia kitu chochote kuhusu mimi? Hmm? Sasa sikia nikwambie, na kufungua mdomo upate kula hapa ili usife haraka. Nataka nikuue kidogo kidogo. Umenielewa? Tulia hivyo hivyo. Unatulia hivyo hivyo, sawa? Tulia hivyo hivyo. Haya ndio malipo ya watu wa Mbeya, Mbeya. Kula, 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 kula. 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 Nitakuja baadaye kukulisha. Tumeelewana?
Naomba nisamehe.
Nini? Kirahisi rahisi hivyo. Mimi huko askari wananifuatilia nyuma. Afande Amina, Afande Andambike, Rajabu Kanja Kanja. Wewe ulipeleka habari zozote kuhusu wao? Mbavu.
Wewe mzee, naomba unifungulie.
Nikufungulie. Okay.
Hey, Sandra. Vipi? Ina maana siku hizi hata kusalimiana imekuwa shida kweli?
Sasa wewe John, salamu yangu inakusaidia nini? Kwa sababu hata niseme haya sasa hizi umepata nini? Au faida gani uliopata? Hebu nisikilize bwana. Cha kukwambia sasa hivi ni kwamba hongera sana kwa sababu naelekea kuwa mume wa mtu.
Usijidanganye. Naelewa ni maumivu kiasi gani unayapitia, lakini nataka ujue kuwa hayo maumivu ambayo wewe unayapitia, mimi nayapitia mara 100 zaidi yake.
Family life nimekubali yaende, siamini kinai. Ah, Alhamdulillahi, kaona mbali misio wake, angeniua walai.
Mi sijui kufurahi, nilitamani niwe wake, asiniweke mbali. Eti anajidai, anajidai kampata wake, wanajivinjari.
Maana kila kukicha vita vurugu haviishi, madhambi yake nayaficha.
Tena kila dakika ami mwenzake na misimisi na misi vituko vyake na raha.
Moyo roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Kipenzi, mambo
Safi, vipi?
mzima?
Mzima, karibu.
Asante.
Vipi? Mbona saizi?
Sasa iko hivi, yule mtu tumemshika kwa muda mrefu sana, sijui nini cha kufanya, nasubiri amri yako. Nimpeleke kuzimu au nimwachie aendelee kuishi?
Kumwachia haitawezekana kwa sababu tayari ameshaiona sura yako. Tunaweza tukamwachia akaleta majanga zaidi. Isitoshe, hatuwezi kujua, labda zile picha bado anazo, alafu akaja akamwonyesha Mr. Tan. Kwa hiyo cha kufanya, unatakiwa umuondoshe kuzimu na ukamtupe mbali ambako mtu yoyote hatoweza kumuona wala kumjua, ili sisi wawili isije ikajulikana kama tunahusika na hiyo kesi. Umenielewa?
Sawa, usiku nitakwenda kuifanya hiyo kazi. Ondoa shaka kipenzi changu,
Sawa.
nenda na mimi nikafanye shughuli zangu baadaye.
Sawa.
Kipenzi, nakupenda sana.
What?
Joni, ina maana unajua ninachokihitaji kwa sasa hivi?
Hivi Suzi, kwani hauwezi kusubiria mpaka tukafunga ndoa ndo upate hicho unachohitaji? Eh? Hebu acha hizi drama za kuwa unakuja chumbani kwangu bwana. Ah.
Joni, unajua nakupenda. Nashindwa kuvumilia mwenzako. Unasema nivumilie mpaka tutakapofunga ndoa, wakati mimi na wewe tulishawahi kukutana kimwili. Tena ulikuja chumbani kwangu ukatumia nguvu kunitoa usichana wangu. Kwa nini leo hii unanikatalia? Naomba basi unipe nafasi usiku wa leo. Tumepitia mengi sana. Please.
Suzi.
Baby nielewe, I want you by side, tuishi milele.
Naomba usiongee chochote, kwa sababu unajua ninachotaka kuongea. Joni, unajua tangia nimempoteza mwanangu Nimekuwa mpweke sana. Naomba umsahau Sandra basi. Unipe moyo wako. Niwe mwanamke wa ndoto zako. John, nakupenda.
Under the moon, so wide and bright, nyota zinacheza in the velvet night. Your eyes like silk, a secret untold. They warm my heart, they turn it to gold. Oh, love me again, tena mara moja. Hold my hand, let the stars know you. Oh, love me again, tena mara moja. My heart is yours, acha nikuonyesha. The sitar hums, whispers in the breeze. Your laughter flows like rivers through trees. Moyo wangu, it beats just for you. Kama maua yanayochanua, fresh and true.